La Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanafunzi hai. Hebu vijana wote wasimame, mpaka wanafunzi wote wote. Amen. Sasa angalia wazazi, sasa na nyinyi wazazi inueni mikono. Sasa leo punishment ya wazazi ni moja, kuinua mikono yote mbili. Halafu sasa wazazi peke yenu, peke, nataka mpigie watoto hao makofi mazuri na nisikie shangwe na vigelegele. Sasa nao wanafunzi kama wamesimama, nataka nanyi muinue mikono, mshangilie wazazi waliowazaa kwa shangwe na vigelegele. Hallelujah. Amen. Unajua kama kuna mtu ana bahati ni Reverend Kiai, kwa sababu 90% of your congregation ni wanafunzi. Hebu nione wale ambao wametoka Mlima Kenya, Mount Kenya, Mount Kenya. Hebu nione wale hawajatoka Mount Kenya lakini wanasomea hapa. Wale wa Mount Kenya, shangilieni Yesu. Amen. Mimi nawatakia kila laheri. Na sasa unajua wapi chairman? Chairman, unajua kila madhabahu ikifunguliwa lazima kukuliwe. Kuna vitu vitatu lazima vihappen madhabahu yakifunguliwa. Ya kwanza ni kufungua kwa maji matakatifu, moto mtakatifu na sakramenti takatifu. Na hiyo tumefanya ama tujafanya? Ndio wale waliona nikifanya hivi wasishindwe ni nini? Hiyo inaitwa kuchoma ubani. Sema incense. Tukifungua madhabahu, kwa sababu hapa patakuwa panachomwa ubani, lazima we introduce it to the altar. Amen. Sasa nimebakisha tu kitu kimoja na mimi nishuke hapo chini. Ndio hawa wangwana hawa watu mnakaa vizuri. Nani aliwaambia anakuja na red? Nani aliwapea leakage ya black ya white and red? They look awesome, si ndio? Let us celebrate them. Amen. Sasa unajua chairman na patron, ako wapi patron? Na matron wako wapi? Unajua sasa mimi kwa roho ninaonyeshwa. Sionyeshangu mambo mingi, lakini ninaonyeshwa ya kwamba mmepika tu mchele. Mimi naonyeshwa. Roho anidanganyangi. Lakini nikionyeshwa tu kwa mwili yangu, nikisikiza hivyo, nikichukua laini. Nikichukua laini ya mbinguni, liu inaitwa Q lighter. Nikiichukua nasikimizika mmepika mchele. Na hawa watoto hawa wanashindana na mchele shule. Hawa wanashindana na mchele. Na sasa kwa sababu madhabahu ikifunguliwa lazima kukuliwe. Sasa hiyo mchele mmepika, mimi nataka ikue ya hawa wazazi. Kila mtu sahani nane nane. Sasa nataka patron. Nataka kununulia hawa wanafunzi mbuzi. Mbuzi 5 ni sawa. Nataka mtoke hapa usiku. Na hapa kukae kama headquarter. Reverend Kiai. Hawa wanafunzi usikubalie waendage kuona TV kwa bar ati mpira. Kama jana, unaona jana Man U ikatoka draw. Chelsea ikatwanga watu. Arsenal tukabomoa watu. Sasa ni sisi Judges, watu wa Man U mnyamaze. Tukiongea kuhusu top 4 mnanyamaza. Sisi hata kawimbo ketu ni pale kilele.
Muona Yesu.
Sasa hawa wanafunzi nataka tu niwaongelelee kwa huyu kasisi wenu. Mwekewe DSTV hapa kanisani.
Si ndio? Unasikia Reverend Kiai? Hawa watoto wawekewe DSTV hapa. Kwa sababu kuna screens mingi. Wakati kuna game msiendage na huko kwa bar. Mpaka mtakapomaliza shule na mtu akuwe na pesa yake mingi, saa hii hata unaenda huko uko na nini? Watu wakimeza unafanya. Hiyo itaenda hivyo ikumotivate na wewe uingilie tabia gani? Hatutaki. Mnataka nyinyi kwenda kwa hizo tabia. Kwa hivyo, kwa sababu kuna TV mingi hapa, wacha hawa wanafunzi wawekee ka DSTV hapa. Hata ukishindwa kulipa nitakuwa nakulipia. Si ndio? Si ndio wanafunzi wa University ya Chuka? Ndio Sunday mnabaki wapi? Alafu una organize saa 8. Kuna letwa hata kama ni uji na mandazi. Kwa sababu mmejenga kanisa mzuri sana inakaa stadium. Si ndio? Wakati kuna game, hapa kuna mkeka ya red mpaka pale, wanafunzi wale wana support Arsenal. Alafu row ya pili wale wana support Chelsea. Watu wale wana support Tottenham. Alafu Man City, alafu Man U wanaonea nje. Sasa Na sasa hiyo si itafanyika. Kwa hivyo patron, tumana saa hii mbuzi 5 na utafute watu wa kuchinja, zichinjwe na hapa na zisipikwe, zichomwe. Si ni sawa? Na wapikiwe mutura na nini after ibada. Wao wabaki peke yao. Wajibambe mpaka saa ngapi? Saa 1. Kutoka hapa ni kwenda kula. Na hivyo ndio JCM inakaanga. Amen. Na hivyo ndivyo JCM. Kwa hivyo patron na chairman, shikaneni mkono, mtafute mbuzi 5, ni mimi nitalipa. Na mtafute watu wa kuchinja na kuchoma, wachomee na huku nyuma. Alafu ibada ikiisha, wanafunzi wote waende. Na mtu mzee akikuja ama mzazi, mko na filimbi, mtoe tu kile kisauti kyenyu cha comrade. Wazazi wanaogopa hiyo. Wazazi wanaogopa kusikia comrade. Ndio hawa watoto wapende Mungu na wapende kanisa. Sababu nataka mkae hapa vile ambavyo mmeshikilia mchungaji Kiai akajenga, vile ambavyo huwa mnakuja kesha hapa, muendelee kuja kesha hapa. Praise the name of the Lord. Si hiyo ni poa? Mnataka kukula nyama na nini? Ticha hapo masaa itoke wapi? Chagueni to the nearest round. Oh, Kavagara. Haya basi, na utumane bill mzima ya Kavagara, wapikiwe ugali ya Kavagara. Ukisikia wakiitisha Kavagara, wengine wanatokanga
Up to US $50,000 credit line. Enjoy flexible payment terms.
kukula unga ya kisiagi direct ni kama kukula tu simiti kama umenyamaza. Sasa utumane waandaliwe hapa nyuma. Si ni vizuri mkibaiti pamoja? Na mimi mni promise, I swear. Mni promise tu mtakuja, mtapita shule. Mni promise tu mtapita. Na mwenye atapita vizuri, kwa sababu nitaweza kuwafuatilia kuanzia leo. Askofu anapeananga zawadi mzuri. Mpite tu, kwa sababu nyinyi ndio wazazi wameangalia juu. Kama kuna mmoja wenu ako na mchezo hapa, remember that your parents are deconstructing themselves so that they can construct you. Hawa unaona ameketi hapa chini, ni kazi ngumu sana kuwatafutia karo. Na ni vibaya sana utafutiwe karo na wewe ulikuja Chuka unakanga kama bibi ya mtu. Wengine wanakaa kama tubaba hapa. Ni ukae kama mwanafunzi umalize shule. Sawa sawa. Ninawaomba tu watoto wetu. It is very tough here outside. Tafadhali kueni makini na msome. Amen. Mungu awabariki, mnaweza keti. Kwa hivyo patron, toka, enda, nimekupea ruhusa. Toka wewe fanya connection. Mbuzi 5 ziletwe na zipitishwe hapa. Kama kuna ndogo tunapiga mwenye amekuuzia. Amen. Sasa ibada ambayo nataka kufanya, igongona rĩrĩa ngwenda kũruta ni ibada ya kudedicate watoto. Wakati madhabahu yamekuwa initiated, huwa tunadedicate watoto Na tunaanzanga na vijana. Koguo watoto ambao wanakuwa dedicated waletwe hapa. Vijana ndio wataanza, mama afuate nyuma, watoto wabebwe na wasimamizi wanaosimamia hao watoto. Arĩa marũgamĩrĩire twana nĩo megũkua twana. Wazazi ambao wamepewa hawa watoto. Kwani huyo hadedicate? Leta kujeni tu, ni vile mimi naanzanga na vijana. Vijana ndio wanaanzanga. Haya, wale wa mama wamepewa hao watoto wapige magoti hapa. Msijali, ni madhabahu, ni mpya. Alafu tupewe microphone nyingine. Tunapo dedicate hao watoto, unaweza shikia mmoja. Nĩngwenda aciari mũcokere ciugo ici. Ugai nĩ nyenda Jehova
Nĩnyenda Jehova
nĩ tondũ nĩaiguĩte mũgambo wakwa
nĩ tondũ nĩaiguĩte mũgambo wakwa na akandeithũra.
na akandeithũra. Ndĩrarĩ gĩkuũ-inĩ, Jehova aranjiguĩra tha na arandeithia.
Ndĩrarĩ gĩkuũ-inĩ, Jehova aranjiguĩra tha na arandeithia.
Na niĩ nĩngwĩhĩta ũũ, niĩ na mwana ũyũ araheire,
Na niĩ nĩngwĩhĩta ũũ, niĩ na mwana ũyũ araheire,
atĩ nĩ tũgũtũũra nyũmba-inĩ ya Jehova
atĩ nĩtũgũtũũra nyũmba-inĩ ya Jehova matukũ-inĩ mothe ma muoyo wakwa.
matukũ-inĩ mothe ma muoyo wakwa, ndĩmũrutagĩre magongona ma ngatho
Ndĩmũrutagĩre magongona ma ngatho na ngoro ĩno yakwa.
na ngoro ĩno yakwa. Ngoro yakwa, cokerera ũhurũko waku, nĩ tondũ Jehova nĩaiguĩte mũkayo waku
Ngoro yakwa, cokerera ũhurũko waku, nĩ tondũ Jehova nĩaiguĩte mũkayo waku na agagũteithia.
na agagũteithia. Ĩĩ Jehova, ũtugi waku nĩ wa tene na tene.
Ĩĩ Jehova, ũtugi waku nĩ wa tene na tene.
Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa sababu ya watoto ambao umejalia kina mama hawa. Miezi hiyo 9, tunaelewa ya kwamba wengine humaliza miezi hiyo, lakini wanatoka kitandani bila mtoto. Wengine hata wanapoteza uhai wake na uhai wa mtoto. Lakini hawa Bwana ulikubali wakaingia hospitalini na wakatoka kama wameshika muujiza kwa mikono yao. As we dedicate their children, this is a declaration that we are making today, that these children are called for grace and greatness. They shall not be tails but heads. Hawa watoto hawatagonjeka magonjwa ya kuwafirisisha wazazi. Hawatavunjika sehemu zao za mwili. Hawatamaliza wakiwa watoto ambao hawana mwelekeo. Na Mungu wetu tunasema ya kwamba hatima za watoto hawa zimeandaliwa. Kile ambacho wazazi wao hawatakuwa wamepata uzeeni, watoto hawa wataleta. Mahali ya wazazi hawa watafika kama hawajaenda, watoto hawa wataenda. Tunapowatia wakfu leo, we pray for your spiritual guidance, na kwamba wataishi katika nyumba yako siku zao zote za maisha yao. In the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Rugamai. Kana ka mbere nĩ kahĩĩ, no karũgamĩrĩire nĩwe. Eka hapo. Nake agĩkaiyũkia moko-inĩ make. Ririni mzee. Na arĩkia kũgatha Ngai, agĩkarathima na agĩkaigĩrĩra moko. Mzazi wake. Pili. Nake agĩkaiyũkia moko-inĩ make, na arĩkia kũgatha Ngai, agĩkarathima na agĩkaigĩrĩra moko. Mzazi. Nake agĩkaiyũkia moko-inĩ make, na arĩkia kũgatha Ngai, agĩkarathima na agĩkaigĩrĩra moko. Mzazi.
Mtaungana na mhubiri wenu mjue ni lini atawaletea certificate zao za dedication. Nake agĩkaiyũkia moko-inĩ make na arĩkia kũgatha Ngai agĩkarathima na agĩkaigĩrĩra moko. Mzazi, unalia aje na style? Ati baba ya kijana ako wapi hapa? Ah, good. Na kijana mwingine? Sasa wasichana waletwe. Nake agĩkaiyũkia moko-inĩ make ningĩ arĩkia kũgatha Ngai agĩkarathima na agĩkaigĩrĩra moko. Sasa ume fall in love. Nake agĩkaiyũkia moko-inĩ make na arĩkia kũgatha Ngai agĩkarathima na agĩkaigĩrĩra moko. Wazazi ni nyinyi. Oka wa. Nake agĩkaiyũkia moko-inĩ make na arĩkia kũgatha Ngai agĩkarathima na agĩkaigĩrĩra moko. Nani baba yake? Oya, pastor. Kwa hivyo unajua hii maneno. Unajua kuongezea. Sio kufunza tu. Kufunza nikiongeza. Toko hujia. Aya. Si Mungu wetu awabariki na Mungu wetu awatende mema. Amen. Reverend atatengeneza ile siku mtaletewa ama mtapatiwa certificates ya kwamba watoto wenu walidedicatiwa katika madhabahu ya Bwana. May God bless you. Amen. Bwana yetu awabariki. Simtupigie makofi hata sisi ambao tumeongoza hapa mbele. Sasa nitarudisha upande huu waendeshe kidogo, alafu sasa tutarudi hapa tusikie neno la Bwana. Amen.
Asante sana Baba Askofu, tupigie askofu makofi. Kweli Mungu ni mwaminifu. Bwana asifiwe. Kwetu ni kushukuru askofu kwa kuchukua muda